Karibu sana katika makala hii, na hii ni DMENDTV mpendwa. Ni dhahiri ya kwamba kuna maswali huenda umekuwa ukijiuliza mara kwa mara kwamba kuna siri gani ipo katika majivu, kwa sababu majivu yamekuwa yakitumika maeneo ya kanisani baada ya kubarikiwa, lakini pia majivu yana nguvu gani ya siri ambayo inapatikana ndani yake kuweza kudhibiti uchawi. Hakika kuna jambo kubwa sana lililomo katika majivu. Kwanza tufahamu nguvu ya majivu kwa upande wa kimwili. Moja ya tiba ambayo inaweza ikatolewa katika mwili kupitia majivu ni kwamba majivu yana uwezo wa kutibu kiungulia. Hapa nadhani unafahamu kitu kinachoitwa kiungulia, yaani ni hali ya tumbo kutoa gesi kali ambayo huja katika eneo la koo na kusikia kama kuna aina fulani ya moto umepita. Hicho ndicho kiungulia. Lakini ukitumia majivu kwa kulamba kidogo, basi kiungulia hupotea. Kwa hiyo hiyo ni nguvu mojawapo ya majivu, lakini pia ina uwezo wa kutibu tumbo la kuharisha au tumbo la kunyonga. Ni dhahiri ya kwamba majivu yana uwezo huo wa kutuliza, sababu inaaminika ya kwamba majivu yamechanganyikana na aina mbalimbali ya miti ya aina tofauti tofauti, huku mingine ikiwa ni ya kimiujiza, lakini kwa sababu inashindwa kutambulika na binadamu kiurahisi, ndipo mtu anakuta akitumia majivu basi anaweza kutokomeza adha ambayo inamsumbua. Na kwa asilimia zaidi ya 80 watu ambao hutumia matibabu kupitia mitishamba, basi mara nyingi dawa hizo huzipata kwa njia ya ndoto, yaani inakuwa ni kama maono, lakini maono hayo yakiwa yametofautiana. Kuna ambayo yanakuwa ni ya kimungu, kuna ambayo yanakuwa ni ya kishirikina. Ndio maana katika vipindi vingi vigumu vya kutatua masuala ya magonjwa mbalimbali, basi kila mtu huibuka na tiba yake mbadala ama tiba asilia. Lakini siri ya kupata aina hiyo ya tiba asilia, basi chanzo chake kikubwa huwa ni maono yatokanayo na ndoto au nguvu za giza. Ila kwa binadamu wa kawaida basi inakuwa ni ngumu kuweza kufahamu ni aina gani ya mti ambao unaweza ukatumika kufanya miujiza ya aina tofauti tofauti pasipo kwa mtu kuweza kusomea masuala ya unajimu pamoja na utafiti wa kina kuhusiana na tiba asilia. Pia usichokifahamu kuhusiana na majivu ni kwamba yana uwezo wa kudhibiti uchawi. Yaani kama ulikuwa umefanyiziwa jambo baya kupitia uchawi, basi ni dhahiri ya kwamba ukitumia majivu kupaka katika sehemu ambazo unahisi kuna changamoto ya maumivu au labda kuna jambo haliko sawa, au ukanywa majivu yale au ukachanganya katika maji na kwenda kuyaoga, ni dhahiri ya kwamba utakuwa umedhibiti uchawi kwa asilimia kubwa, na baada ya hapo mambo yatakuwa shwari. Da, ila majivu bwana, mbona yananishangaza. Lakini pia majivu yana uwezo wa kufufua nguvu za kimiujiza endapo mtu ambaye atatumia majivu hayo akaweza kunena maneno maalum ambayo yanapatikana katika vitabu vilivyo na speli maalum za kutamka kwa ajili ya kufufua nguvu ya miujiza. Tufahamu tena na siri nyingine ya majivu yatokanayo na mwili wa binadamu au kiumbe kingine ambacho kitachomewa eneo ambalo ni la ardhi ya kawaida. Fahamu ya kwamba endapo basi mtamshika mwizi au labda mwizi ulishaiona ameshikwa na akachomwa moto juu ya eneo ambalo kulikuwa kuna majani au katika ardhi ambayo ilikuwa ni wazi, basi majivu yale yakiweza kutapakaa katika eneo lile, hata siku moja huji kukuta eneo hilo limeweza kuota nyasi hata kidogo. Pia eneo hilo huwa ni kipara kabisa, huji kukuta nyasi imeweza kuota, na hii huaminika ni kama moja ya laana ya damu iliyomwagika katika juu ya uso wa ardhi hiyo. Hivyo huji kukuta eneo ambalo mwizi amechomewa au aina yoyote ya kiumbe yule aliyochomewa juu ya ardhi hiyo ukakuta imeweza kuota majani, ni vigumu sana. Ndipo hapo tunaamini ya kwamba kweli damu hulia na kulalamika juu ya uso wa dunia. Ndo maana hata kama mwili utachomwa kutokana na imani mbalimbali za kidini, endapo mtu akifariki atachomwa moto, Basi ni dhahiri ya kwamba watayabeba majivu yale na kwenda kuyatupa baharini au kuyatunza katika chupa, huku wakiwa na maana kubwa na siri ambayo imeweza kujificha. Ndipo hapo mbeleni nitakuletea makala inayohusiana na siri nyingi zilizopo katika maji ambazo zinatokana na kifo cha viumbe hai ndani ya maji, lakini pia na sababu zinazochangia basi maji kuwa na aina fulani ya nguvu ya siri ambayo huweza kumdhibiti kiumbe wa aina yoyote hata kama yakiwa ni machache. Kwa hiyo vikundi mbalimbali vya dini, hasa dini za wenzetu Wahindi, hupenda kuchoma miili kisha kuchukua majivu yale, aidha kwa kuyatunza katika vyupa vikubwa kama kumbukumbu au kwenda kuyatupa baharini. Sababu ni kwamba wakiacha majivu juu ya ardhi hiyo au eneo ambalo litakuwa na uwazi, eneo lile halitaruhusu aina yoyote ile ya kiumbe au mimea kuweza kuishi kirahisi katika eneo hilo, kwa sababu sehemu hiyo ya ardhi itakuwa ni kame, lakini pia itakuwa hairuhusu miti na majani kuota, ambayo kwa asilimia kubwa ndiyo chanzo cha hewa ya oxygen. Hiyo ndiyo nguvu ya majivu. Asante sana, tukutane katika makala nyingine.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?